أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله قائل تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وآله وسلم الذي قال كفى بالموت واعظا. أما بعد, Waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu huku, akiwemo kaka yangu Sheikh Hassan bin Idi Hassan Kiburwa ambaye ni mkuu wa familia hii na shekhe wa mkoa huu wa Kigoma, na kwa ujumla hadhirina wote wake kwa waume, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasimama kwa nafasi moja au mbili mpaka tatu. Ya kwanza, isije nikasahau hii hiyo ya kwanza, ni salamu za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Mufti yuko nje ya nchi kule Maghrib, ana mwaliko wa mfalme wa Morocco, na msiba huu unatokea yeye yuko nje ya nchi. Kwa hiyo ikiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza ambaye ni ofisi yake, lakini pia mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mteule wa Mufti wa Tanzania, kwa nafasi hiyo aliona anitume nije Kigoma bila kujali kwamba ni kwetu nimezaliwa, bila kujali kwamba ni ndugu yangu Sheikh Hassan na Sheikh Talha, lakini Mheshimiwa Mufti kaniambia nije niwaambie waumini, wananchi wa mkoa wa Kigoma kwamba yeye Mheshimiwa Mufti ameguswa sana na msiba huu. Ameondokewa na kijana ambaye alimtegemea sana katika masheikh wa wilaya. Miongoni mwa masheikh wa wilaya alikuwa akiwategemea alikuwa Sheikh Talha. Kwa hiyo amekosa raha mzee wetu, na akanambia nenda. Kwa mimi jana nimesafiri usiku kucha, na namshukuru Mungu nimetimiza agizo la Mheshimiwa Mufti, nimeshiriki kumpokea uwanjani na nimeshiriki mpaka hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kufikisha salamu za Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Nazifikisha kwa waumini na kwako Sheikh Hassan, najua unaongea naye, lakini hii ni maalum kwa ajili yako. La pili, tuondoe wasiwasi kidogo. Hata kwa Mungu VIP wapo, na Mungu anasema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Usitake kulazimisha mazishi mengine yakawa sawa na mazishi ya shetani. Unaweza ukahoja hotuba tano, salamu sita, watu wanazungumza. Tulia.
طيب.
Shetani hawezi kuzikwa kama anavyozikwa mtu mwingine. Ukikataa ndio hivyo hivyo, nakubali ndio hivyo hivyo. Na ni Mungu ndiye akasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd.
Sallu ala nabi.
Habari ya hoja hapa tunachelewa, hakuna kuchelewa. Hata ungesema watu wote dakika mbili mbili. Leo ni siku tunazika elimu kwa mikono yetu.
La ilaha illallah.
Tunamzika mtu ambaye kwanza anatoka kwenye minofu na nyama sahihi. Mmesikia hapa baba yake Sheikh Idi bin Hassan Kiburwa, waliyullah, msomi aliyesoma kwa wasomi na msomi aliyesoma kwa wachamungu. Miongoni mwa mashekhe wa Sheikh Idi Hassan Kiburwa ni Sheikh Said bin Abdullah, mwanazuoni aliyesoma kwa Iraki. Silsila yake inafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Idi Hassan Kiburwa, msomi mcha Mungu aliyesoma kwa wasomi wa Mungu, miongoni mwa walimu zake ni babu yangu mimi Sheikh Ibrahim bin Kabeke, waliyullah.
Sahibul karamati tahira. Huyu ndo anamzaa Sheikh Talha. Mama yake Bi Hindu binti Shaabani Kombo. Nani asiyemjua Shaabani Kombo hapo Ujiji? Binti anayezaliwa kwenye nyumba tahara. Nasema tahara kwa sababu nyumba yenye maadili, nyumba yenye tarbia, nyumba ya dini, nyumba ya ilmu. Wawili hawa Hindu Shaabani Kombo na Idi Hassan Kiburwa wanamzaa Talha. Qur'ani ya Talha inatoka nyumbani, sio Qur'ani ya kwenda madrasa. Sasa tunapokuja kumzika Sheikh Talha tuwe na adabu, tutulie, tusiwe na haraka. Tunazika elimu leo. Leo inanikumbusha miaka 40 iliyopita. Amesema kaka yangu hapa Sheikh Rusaganya, miaka 40 iliyopita tunamzika Sheikh Idi Hassan Kiburwa. Inawezekana nilikuwepo duniani au sikuwepo, wachukua hivyo hivyo. Ujiji ilisimama natoka jana. Nataka niwaambie viongozi mlioko hapa, hali za watu wa Ujiji ni mbaya sana. Ujiji imefiwa. Nataka niwaambie kweli, Sheikh Hassan ni sheikh wa mkoa. Huyu ni mtu anajenga mahusiano na mikoa mbalimbali, ni mtu anajenga mahusiano na nchi, lakini muhimu ni Sheikh Talha na Sheikh Hassan anajua.
La ilaha illallah.
Leo tunakuja kumzika mtu aliyetuzikia watu wetu kwa maisha yake yote. Hapo tunataka kuleta haraka. Leo tunamzika mtu ambaye alisimamia ndoa zetu. Leo tunamzika mtu ambaye alitatua migogoro katika jamii yetu. Talha bin Idi Hassan Kiburwa. Nakumbuka juzi kabla hajafa, ameugua siku ile, ananipigia simu, ananiambia mdogo wangu nilipata stroke. Nikashtuka. Namuuliza kaka vipi? Ananiambia lakini usio na wasiwasi, niko hospitali tayari. Yeye ananijulisha mimi. Nimekuja kwenye hauli ya Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, nikafanya safari ya kwenda kumuona. Nikamkuta amelala. Nikamwangalia namuona amelala. Nikamwambia familia msimwamshe. Najua ugonjwa huu. Na kama alivyosema Sheikh Hassan, Sheikh Talha hajarogwa na hakuna anaweza kumroga. Nakumbuka Mufti Hemedi bin Juma bin Hemedi, kuna watu walijiguruka wakasoma Yasini 40 kwamba wanamwombea angamie. Akamwambia nawashukuru, umeniongezea kwenye uradi wangu. Mimi Yasini nasoma kila siku, walipokaa kusoma Yasini 40 umeniongezea. Sasa Sheikh Talha maisha yake kutoka kuamka mpaka kulala Qur'ani. Na Mungu amesema idha qara'ta al-Qur'ani wa idha qara'ta al-Qur'ani ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaban mastura. Mimi nishapata stroke 2018. Tena mbaya zaidi, mkono, mguu, ulimi, right off. Ndugu yangu Haji Hussein sema mleteni. Nimekuja na Kasanga, sema mleteni haraka Kigoma, nikasema siji. Naenda hospitali. Naweza mkaja mkanipiga mfuke. Mfuke na pressure wapi na wapi. Kwa namshukuru sasa kukubali shehe kwenda kutibiwa Dar es Salaam. Huna lawama. Dunia haina kulaumu. Tungekulaumu ungemweka ndani. Kwa nataka niwaambie tulieni, tumsikilize mkuu wa mkoa, tumsikilize nani katibu wa NEC, tuwasikilize. Tunazika elimu leo. Leo tunazika juhudi. Tutakukumbuka Sheikh Talha. Tutakumbuka hotuba zako za siku ya Ijumaa Masjid Jihad Mujahideen kusema.
La ilaha illallah.
Leo tunazika elimu, tutakukumbuka Sheikh Talha kwa kukumbuka hotuba zako za siku ya Eid. Tutakukumbuka Sheikh Talha. Leo tunazika elimu, tutakumbuka hotuba zako za siku ya Eid al-Adha. Sauti ya dhahabu imepotea. Wana Ujiji tumefiwa. Wana Kigoma na viunga vyake tumefiwa. Bangwe, Mwanga, Gungu, Kibirizi tumefiwa. Kama tunajua kwamba tumefiwa, tuishi maneno ya Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania. Jitambue, badilika, acha mazoea. Tunamzika mtu aliyeupenda mji huu, mtu ambaye hakubagua akamzike nani au akahudhuria harusi ya nani, mtu ambaye alikuwa social, aliweza kukaa kwenye magenge ya vijana akizungumza nao. Ukimkuta na watu wa mitumbu, watu wa maboti, kina Katanga, utasema naye mtu wa maboti. Sheikh Twalha anachukua nafasi hii ya usheikh wa wilaya kutoka kwenye nafasi aliyokuwa nayo mjomba wangu mimi Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke. Na namna alivyokuwa Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke akiwa sheikh wa wilaya alimpenda kweli kweli, na mpaka akisema wazi kwamba hata kama katiba itakataa, lakini mimi ningeomba baada yangu mimi au Twalha. Na kwa mapenzi hayo Sheikh Twalha, Sheikh Muhammad alifika mahala kutoa jina la Sheikh Twalha kwenye mdogo wangu mimi. Nataka niwaambie tuwe na utulivu, tutamzika na tunakwenda kuzika pale Kabondo, mahala alipolala baba yake mzazi Sheikh Idi Hassan Kiburwa, mahala alipolala mama yake mzazi Bi Hindu binti Shaban Kombo, na yeye anakwenda kulala hapo.
Takbir.
Hatuna jingine la kumfanyia Sheikh Twalha ila kuonyesha heshima leo. Nyumba za Ujiji zisome Qur'ani, nyumba za Ujiji zitoe sadaka. Tunamzika mzishi, si mtu mwingine. Sheikh Hassan alikuwa taarifa tu, kuna hili, kuna lile, kuna hili, kuna lile. Mpiganaji, jemedari, mstari wa mbele, muhangaikaji ni Sheikh Twalha. Ndio maana tumekuwa makini na Sheikh Hassan. Mimi nilikuwa nimekataa asifanye utambulisho, nitaka kuchukua mwenyewe mic hapa. Lakini nikawaambia watu tumwacheni tumpime, je, hali iko sawa sawa? Sio kama tulikuwa tujui mtu sija kulaumu, mnampa Sheikh mtambulisho. Hapana, tumempa maksudi tuone afya yake iko nzuri. Sababu wakati wanashuka yeye na Bwana Zito pale kwenye ndege na Bwana Adam ndugu yangu, na yeye alikuwa na hofu juu ya hali ya shekhe, na tumuombee sana dua shekhe. Shekhe kafiwa. Kwa maelezo ya shekhe wamezaliwa 13 kwenye tumbo moja, Mungu akawacha watatu tu duniani. Ni msiba wa aina gani huo? Akiwemo yeye shekhe ndio alobakia, Sheikh Twalha na dada yao. Leo wanabaki wawili kama macho. Shekhe kafiwa. Na kama tunakiri huyu kiongozi wetu, tumfariji, tumuombee Mungu ampe faraja na Mungu amhifadhi, Mungu amwondolee maradhi. Mwisho, watu wa Ujiji, watu wa Kigoma, mimi nasema Kigoma tuamke, na wanasiasa wa Ujiji na Kigoma amkeni. Namshukuru Januari yuko hapa, mimi nafahamia naye, tunakutana sana huko. Nimeshukuru katibu wa NEC yuko hapa. Jamani, Ujiji ni mji kabla ya 1700. Ujiji ni mji kabla ya 1700. Ujiji ni mji 1800 na taa za barabarani. Lakini leo ukipita bwana Hamid Shaka, ukipita Ujiji wakati mwingine ni kama mji uliopitwa na vita. Tunamshukuru Mama Samia, mfikishie salamu. Kwanza bwana Januari, tunakushukuru kuleta umeme ule wananchi kuleta taifa. Sisi tunakuwa kama wakimbizi sasa. Kila kitu kizuri tunakionea mikoani. Mji uliotoa ustaarabu kwa watu wengine, mji ambao umeleta neema katika Ujiji ni mji ulioleta neema, umechangia neema katika dini, iwe Christian iwe Muslim. Viongozi wakubwa watu wa dini za Kiislamu na Kikristo watakuwa ima wamezaliwa na watoto wa Kigoma, ama wameoa Kigoma, ama wameoa na wao ni watu wa Kigoma. Mkitaka nitakutajia, muda hautoshi. Maaskofu unaweza kuwataja, mashehe unaweza kuwataja.
Sallallahu ala Muhammad.
Leo mnapanga mabajeti Ujiji mnaweka barabara za mawe, maeneo mengine mnaweka lami. Alafu tunatusifu sana. Oh, Ujiji tunaweka barabara za mawe kwa sababu kule si Rwanda kuna barabara za mawe nzuri. Hatutaki barabara za mawe. Wanafikisha salamu ya Samia, tunampenda sana. Na ndio.
Pekee, Mungu anisamehe. Mungu anisamehe. Ndio rais ambaye ameonyesha anaupenda mji huu. Sio siri. Na inshallah Mungu ambarikie, Mungu amhifadhi, Mungu amlinde. Januari umeleta umeme, asante. Wazee nimechukua hii. Dola nakula hii. Wala sio mchango wa msikiti. Wala sio mchango wa kilio. Nataka kusema, sitaki kuwafurahisha, lakini naona niwaambie watawala, someni historia. Someni historia. Ujiji na Nairobi, nenda kasome Januari, nenda kasome Ujiji na Nairobi, ipi inaweza kuwa mji?
Naam.
Ikiwezekana tupeni jimbo.
Naam.
Tupeni jimbo. Ujiji wa jimbo kwa mujibu wa historia. Mama Samia anahangaika na Royal Tour. Utapataje Royal Tour Kigoma kama ukuja Ujiji? Mkuu wa mkoa. Utapataje Royal Tour? Unamjua Sheikh bin Ali? Unamjua Khadi? Utapata Ujiji. Ujiji kuna kisima kina zaidi ya miaka 200. Pale kwangu Kabondo kuna mtu na miaka 300 mrangirangi. Mkuu wa mkoa unajua? Sasa haya lazima tuyaseme tukipata nafasi hizi. Swaleni Mtume. Sheikh Hassan, tunakupa pole kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Mwanza na mkoa wa Shinyanga. Sisi tumekuja timu, watu wa Shinyanga simameni. Mwanza simameni. Tumekuja timu kuwakilisha kanda ya Ziwa. Wewe ni shekhe wetu. Hata kama ni shekhe wa mkoa na si shekhe wa mkoa. Lakini sisi wewe huku kwa Kigoma ndio hapo nilikotoka na yetu. Sisi hapo. Kule tunatajika, tunaheshimika, tumekuwa wana wakubwa kwa sababu kutoka kwenye elimu zako.
Ni sahihi.
Wewe umekuwa umesoma, umekuwa kusoma, wewe shekhe wetu.
Ni sahihi.
Ahibba alwatan min al-iman.
Naam. Naam.
Mimi nampenda sana Msagani. Pamoja kama asema mgongo wewe mgongo tutakiwa mtoto wa Ujiji. Ndio mtu pekee anaweza kutaja Ujiji mahala popote. Kwa mimi nataka kusema nimalize, naomba kwa unyenyekevu mkubwa tumuunge mkono Mama Samia. Na habari ya kusema mwanamke hawezi kuwa kiongozi, mmeona maajabu. Mmeona maajabu yamefungua nchi. Nchi imefunguka. Aliingia madarakani kuna mgogoro mkubwa. Hatuuzi Kenya, hatununui. Mahindi yamekaa kule. Mama ananyanyuka anaingia Kenya kamaliza mgogoro.
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.
Mama Samia anaingia madarakani, nchi imefunga miaka 6, hatujahudhuria kwenye Hadharatul Quds. Umoja wa Mataifa tujatoa speech kama Tanzania. Tanzania Mwalimu Nyerere, Tanzania Julius Kambarage Nyerere, ambaye watu wake wakienda kutoa hotuba kule Umoja wa Mataifa, watu wanazuia kutoka mikutanoni. Miaka 6 ikapita, mama akaingia Umoja wa Mataifa, piga speech ya kihistoria, nchi imefunguka, wadau wa maendeleo wote wamekubali kurudi kuletea fedha.
Naam.
Tunamjua Mama Samia kazi yake.
Sallallahu ala Muhammad.
Kwa hiyo tunamwombea dua Mama Samia na wote tumwombee dua.
Amin.
Semeni amin. Semeni amin. Semeni amin. Baada ya kusema hayo sasa, kwa heshima na taadhima, nikuombe mkuu wa mkoa, karibu uzungumze, wasalimie hawa tu ndugu zetu. Ibada wanazikaga na taa, au sio? Habari ilikuwa ibada tunazika na taa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, njoo wasalimie watu wako na wanakupenda. Ujue hivyo mimi ndo nasikia sikia, nikija naona naambiwa wanakupenda. Na hii staili yako hata kwenye darasa moja Ramadhani tumeona ikuleta futari na usiache. Wewe kama usiache. Njoo hapa usalimie na umlete mneki. Tunampa heshima hiyo kwa sababu ndio anakaa vikao vikubwa, hata Zito anajua. Zito nampenda kwa sababu mkuu wa chama na chama chake kinatawala kule Zanzibar. Sasa tumpende, tumuombee dua. Anashirikiana na CCM kutawala Zanzibar, yule mwenzetu. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.